2025 2026. Nianze kwa kutambua uongozi na staff mbalimbali wa klabu yetu Young Africans ambao tuko nao hapa, nikianza na rais wa klabu yetu Engineer Hersi Ali Said. Lakini sambamba na rais wa klabu yetu, napenda kutambua pia uwepo wa afisa mtendaji mkuu wa klabu yetu Andre Mtine. Natambua pia uwepo wa COO wa klabu yetu Zayana Abdul. Natambua uwepo wa directors mbalimbali kutoka idara tofauti tofauti za klabu yetu Young Africans, nikianza na idara ya sheria naye kaka yetu Kalage, idara ya fedha tunaye Justina, lakini pia idara ya mashindano tunaye Ibrahim Mohamed. Tunao pia staff mbalimbali kutoka idara ya habari na mawasiliano ya klabu yetu Young Africans ambao wanaendelea kuwajulisha Watanzania nini kinaendelea kutokea hapa Hyatt kupitia kurasa mbalimbali za klabu yetu za Instagram, TikTok na X. Lakini tunao wageni ambao tumekusanyika nao hapa na kupata utambulisho wao, ningeomba sasa nimkaribishe Marketing Manager kutoka GSM Group, Rukia Yazid. Karibu.
Benson Mahenya, CEO wa kampuni ya GSM Group, Mr. Leon, mkurugenzi katika kanda ya Afrika Mashariki wa kampuni ya Haier, Mr. Ibrahim, marketing kutoka Haier, lakini Andre Mtine, CEO wa Club Young Africans, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, wanahabari ambao mmekutana nasi hapa, assalamu alaikum. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa siku ya leo, siku muhimu kabisa katika historia ya klabu yetu Young Africans, na tukiwa tunaendelea kufungua mambo mazuri kuelekea msimu ujao. Leo tumekuja na habari nzuri kabisa ya mahusiano kati ya klabu ya Young Africans na taasisi ya GSM Group kupitia product yake ya Haier. Taarifa hii ni nzuri sana kwa wanachama na mashabiki wetu, lakini ni nzuri sana kwa uongozi wa Young Africans katika kufanyia kazi ajenda muhimu ya kuleta uimara wa kiuchumi kwenye klabu yetu. Lakini pia wakati tunaleta uimara huu, tunatengeneza pia products ambazo moja kwa moja zinakwenda kumgusa mwananchi, mwanachama, mshabiki, lakini Mtanzania kwa ujumla katika kuwaletea bidhaa bora kupitia kampuni ya Haier. Nirudi nyuma kidogo, miaka michache iliyopita tulishawahi kuwa na mkataba kama huu kati ya Club Young Africans na kampuni hii kubwa nchini China ya Haier. Mkataba huu ulikuwa mzuri sana, ulitupa fursa ya kuingia kwenye udhamini wakati tukiwa tunaelekea kwenye mashindano ya kimataifa ya CAF Confederation Cup. Na niwaambie, thamani ya Haier iliyotusupport wakati huo ilifikisha klabu ya Young Africans kwenye hatua ya fainali ya CAF Confederation Cup. Tuwapige makofi Haier kwa support ile iliyotufikisha pale. Ninachojaribu kukisema ni kwamba uhusiano huu ni uhusiano ambao una baraka kubwa. Tukishakuwa na uhusiano na taasisi iliyotufikisha fainali ya CAF Confederation Cup, na msimu huu tunakwenda tena kuwapa nafasi Haier kuwa sehemu ya udhamini wetu, mnatarajia tutafika wapi? Huenda ikawa ndio baraka ya kufika huko au kuzidi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana Haier kwa kutengeneza mahusiano haya na klabu ya Young Africans. Na sasa katika msimu huu wa 25-26 mkataba huu kidogo utakuwa ni wa tofauti. Mkataba huu ambao tunakwenda kuusaini hivi punde utakuwa ni mkataba wa miaka mitatu utakaoanza msimu huu wa 25-26, 26-27 na kuishia 27-28. Na mkataba huu utakwenda kuipa haki kampuni ya Haier kuweka logo yake kwenye mkono wa kushoto wa klabu ya Young Africans katika jezi zake za mashindano ya ndani. Najua kuna condition kwenye mashindano ya kimataifa, kwa kwenye mashindano ya ndani Haier watakuwa na fursa ya kuweka logo yao kwenye mkono wa kushoto wa klabu ya Young Africans kulingana na sheria na maelekezo ya kanuni ya bodi ya ligi itakavyoelekeza. Lakini in exchange to that, klabu ya Young Africans itakwenda kupata thamani ya shilingi bilioni 3.3 katika kipindi cha miaka mitatu. Tuwapigie makofi Haier kwa sapoti kubwa. Thamani hii katika kipindi cha miaka mitatu ambayo klabu ya Young Africans itaivuna itakwenda kuongeza uimara wa uendeshaji wa klabu yetu, itakwenda kusupport kwenye nyanja mbalimbali ikiwemo nyanja za uongozi, nyanja za usajili, operations za timu na mambo kadha wa kadha. Niwashukuru sana Haier kwa hiki ambacho mmekifanya, na ni tafsiri tosha ya kusema kwamba kampuni hii, achilia mbali bidhaa na ubora iliyokuwa nao katika kufanya biashara zake, lakini imeamua pia kusupport maendeleo ya mpira katika taifa letu, uelekeo ambao ndio taifa letu linapoelekea. Wote tunafahamu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imefanya jitihada kubwa sana kuwekeza katika eneo la michezo, na wakiwa wakiwekeza tunaona viwanja vikijengwa, tunaona viwanja vikikarabatiwa, tunaona bajeti kubwa ikiwekwa kwenye sekta ya michezo. Tunaona pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Daktari Hussein Mwinyi wameweka fedha nyingi kuhakikisha pia mashindano especially ya football yanakuja kwenye taifa letu. Hivi sasa nchi yetu ina host mashindano ya CHAN, mashindano makubwa namba 2 barani Afrika. Lakini wakati huo 2027 tutakwenda kuihost AFCON kwa mara ya kwanza katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Kwa hivyo direction ya taifa letu ikielekea kwenye sports, specifically kwenye football, Haier wanakuja kuiongezea thamani kwa wao pia kusupport kwenye vilabu. Kwa hiyo tuwashukuru sana Haier, na niseme tu mko katika mikono salama. Klabu ya Young Africans ndio klabu yenye wanachama wengi katika ukanda wa Sub-Sahara, lakini ndiyo klabu ambayo inakuwa na supporters wengi katika taifa letu. Naamini mtafanya biashara vizuri sana. Na nitoe wito kwa wanachama, wapenzi, lakini Watanzania kwa ujumla. Hawa watu wakati wanakuja kutusupport na kuendeleza mpira wa taifa letu, na sisi tunahitaji tuwape wanasema return on investment. Turudishe kile ambacho wamekiwekeza kwenye mpira wetu. Na kurudisha kwenyewe ni kununua bidhaa bora ambayo leo tumeziona. Kuna TV hapo ya inchi 98. Huna haja ya kwenda theater ukiwa na size kubwa kama hiyo ya TV. Kuna fridge ambayo fridge na freezer ambayo umeme ukikatika inaweza kukupa masaa 150 ya kuendelea kupata ubaridi. Masaa 150 ni siku 6. Na tukitazama nchi yetu, ukatikaji wa umeme sasa hivi umepungua sana. Kwa hiyo kama unaweza kupata freezer inaweza kuhifadhi ubaridi kwa masaa zaidi ya 150, which is equivalent to 6 days, nafikiri uko sorted, hauwezi kuharibikiwa na kitu chochote. Kwa hiyo tuunge mkono bidhaa za Haier, naamini zina ubora mkubwa sana, lakini baada ya kufanya hivyo, na sisi kama klabu ya Young Africans tutakaa nao tena kwa ajili ya kuimprove kwenye mikataba ambayo watakuwa wanaifanya mikataba itakapofika mwisho. Tunataka tuone thamani ya kwao wanapoiwekeza kwenye vilabu vyetu inakwenda kurudishwa kwa wanachama wetu na Watanzania kwa ujumla kununua bidhaa zao. Mwisho niwashukuru sana Haier, niwashukuru sana GSM Group ambao ndio partner wa Haier hapa Tanzania. Niwashukuru wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans na Watanzania kwa ujumla. Niwashukuru sana wanahabari ambao mmejiunga nasi hapa. Na sasa ndugu Ali Kamwe, bwana harusi mpya mjini, unaweza ukaendelea na ratiba inayofuata.